Udaa ulikuja mwaka gani?
Da, nadhani ilikuwa ni 2000 sasa.
Mwaka 2000.
2000. 2000, 2001.
Wow.
Nimetimba hapa Dar es Salaam, nikawa kama machinga.
Ulifikia kwa nani?
Hapa nilifika Tabata Matumbi kwa mjomba wangu pale Dampo. Afu pale Dampo pale pakavunjwaga, pa nyumba ikavunjwa. Kwamba ile eneo sio sahihi. Kwa mjomba wangu akasambaratika na familia yake na mimi nikasambaratika. Nikakaa maji matitu kwa Mbiku.
Hiyo miaka hiyo.
Magari matatu unapanda. Rangi tatu, rangi tatu, charabu, charabu, unatembea. Kwa hiyo sasa kutokana na hali ngumu za maisha ni ukula zako kwa mguu.
Okay.
Mdogo mdogo, za KM mdogo mdogo, unainua pale. Taratibu za.
Ninavyofahamu wewe ni ndugu wa Alikiba. Alikiba kipindi hicho wenyewe wanaishi Dar.
Sitaki kumgusa sana. Sitaki kumgusa.
No, mimi ninachotaka unajua ninachotaka nini? Kwa nini ukutoka direct uende kwao kwa sababu ni ndugu yako?
Sisi maisha yetu.
Tunazungumza, hatuzungumzi kwa ajili ya mambo ya utimu yale.
Sisi maisha yetu ni kila siku afadhali ya jana. Kwa hiyo hapakuwa sawa upande wetu. Sawa. Lakini tuna nyumba ambayo iko Ilala ya babu yetu. Alafu kuna nyumba ambayo iko Kariakoo ya bibi yetu. Kwa kote huku kuna watoto wa bibi yetu wako hapo na watoto wao, na hapo hapako sawa. Hapa kwa babu yetu kuna timu nyingine nao haiko sawa.
Kwa babu ulikuwa wewe ndo unakaa. Yaani kwenye timu ya babu ulikuwa wewe upo.
Yaani mimi kote sijafikia huko. Kwa sababu kuna yaani nyumba zimeshajaa ujue.
Okay, kwenye familia ya kina Alikiba ilikuwa kwa bibi au kwa babu?
Mimi na Ali ni mtoto wa mama mkubwa na mama mdogo.
Ndio.
Kwa ninapoongelea huyu babu, ni babu wa dada wa bibi yetu.
Ah, okay.
Kwa nini yeye ni ule upande wetu sisi?
Okay.
Kina Ali.
Oh, okay.
Yeah.
Nimekuonaga kwenye nyimbo ya Dushelele.
Dushelele, huyo Sodem, Kidela, Niko nyimbo nyingi sana.
Kidela.
Nyimbo nyingi sana.
Hapo tayari.
Unajua ukirudisha huko nitakupa story ya Hamisa alikuwa mpenzi wa nani pale kwa Kiba akawa na huyu na huyu. Muda mrefu sana nimewasaidia watu wengi sana.
No, no, no. Okay, sawa. Haina tatizo kwanza.
Rudisha huko story tutachoka.
Mimi no, no. Unajua nini ninachotaka Issa kufahamu? Ni maisha yako before ya huyu Issa Azam ambao watu wanamfahamu.
Naam.
Na sidhani kama zamani ulikuwa unaitwa Issa Azam. Issa Azam nafikiri imekuja baada ya timu ya Azam.
Nilikuwa naitwa Issa B.
Issa B.
Issa B au maarufu sana pale nilikuwa napiga zile ngoma za asili pale nyumbani kwa Issa Katate.
Okay.
Kwa sababu ya ngoma za asili nilikuwa napiga nyumbani.
Okay.
Kwa sababu nilikuwa napiga zile ngoma nakumbuka.